Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hutakiwi kuondoka, maana kuna mengi mazuri tuliyokuandalia. Bado tuko na mchambuzi wetu mahiri, mtaalamu wa soka, professional, mchezaji mkubwa pia wa mpira, anazidi kulisakata kabumbu, Bwana Hija Salum. Karibu katika studio zetu za Mangalatv, studio bora na za kisasa kabisa zinahakikisha zinawapatia watazamaji kitu kizuri. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Hija Salumu, mchambuzi wetu mahiri wa soka, tuko naye katika studio zetu za Mangalatv kutokea Dar es Salaam Kigamboni, upepo wa bahari unapovuma. Da Yanga African, moja ya klabu kubwa kabisa barani Afrika hivi sasa. Nikitaja jina la Da Yanga African, kila mmoja huzungumza kwa lugha yake, lakini mimi niseme kabisa hii ndiyo timu bora barani Afrika hivi sasa. Kwa nini nasema hivyo? Maswali yangu Hija Salum atakwenda kuyajibu. Da Yanga African tayari wameshajaza mabasi 40 kuelekea Rwanda Kigali, mchezo wao dhidi ya Al Merrikh. Shango gani unaloliona kwa Da Yanga African kuelekea mchezo huu? Ama nini wamepania klabu ya Da Yanga African? Karibu Hija Salum.
Kwa miaka mingi sana timu kubwa kama Dar es Salaam Yanga Africa ilikuwa inatakiwa kuonyesha ukubwa wake kwa namna kama hii. Umeona eh? Na leo hii Yanga Africa wanatuonyesha na wanatudhihirishia ukubwa wao kimataifa, yani kitaifa, kimataifa na kidunia zaidi. Mchezo unaenda kuchezwa Rwanda. Tayari mpaka sasa hivi Dar es Salaam Yanga Africa washajaza mabasi 40 ambayo yanaelekea Rwanda. Huu ni ukubwa wa Yanga. Sio Tanzania hayo mabasi 40. Hayo sio Tanzania tu. Kongo nao wameshiriki katika hilo swala. Burundi wameshiriki katika hilo swala. Kwa hivyo huo ni ukubwa tayari ushaonekana wa Dar es Salaam Yanga Afrika, jinsi gani sasa wameimprove mpaka kufikia katika nchi tofauti tofauti, mpaka sasa hivi kuiamini Yanga Afrika ipo katika ukubwa gani, na katika msimu uliopita imedhihirisha kwamba wapo katika level gani, na mpaka sasa hivi pia kwa michezo michache waliocheza wamedhihirisha Yanga Afrika wapo katika ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo hivyo niwape kongole kwa wananchi. Safi, nzuri.
Okay, vita bado ikiwa inaendelea kule Sudan, Al Merrikh wakiomba mechi yao ipelekwe katika uwanja pale Rwanda Kigali. Namna gani ambavyo unaona Al Merrikh wanakwenda kuathirika katika mchezo huu? Ikumbukwe timu za Kiarabu ni timu ambazo hubeba mashabiki wengi kweli kweli. Tumeona kwenye mifano wenzetu wa Arabu namna gani wanavyoshangilia. Hii ina advantage gani katika klabu ya Da Yanga African ambapo mpaka hivi sasa mabasi takriban 40 unaambiwa yameshakamilika kwa ajili ya kuanza safari tarehe 14. Mimi pia nikiwa mmojawapo katika safari hiyo. Namna gani unaona ya Da Yanga African wanakwenda kunufaika kulingana na mchezo huu kuhamishiwa Rwanda?
Yanga watanufaika kwa ukubwa zaidi kwa sababu lakini hata El Merreikh wenyewe pia walishatumia uwanja wa Rwanda katika mchezo wa nyumbani, waliutumia kwa mchezo wa nyumbani dhidi ya timu kutoka Namibia hii. Walitumia wao kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hivyo hata mechi hii hapa wanatumia uwanja ule wa Rwanda kama wa nyumbani vile vile. Lakini sisi huku Tanzania timu ya wananchi inaenda kule pia wapo nyumbani, kwa sababu Rwanda na Tanzania ni karibu kabisa. Kwa hivyo bado kuna watu wanatoka Kongo, kuna watu wanatoka Burundi, wanatoka Kenya, wanaenda kuiwakilisha Dar es Salaam Yanga Afrika kwa ukubwa zaidi. Yanga sio wageni tena kule Rwanda. Watakuwa kama wenyeji na watakuwa na advantage kubwa zaidi ya mshabiki wa 10, yani ya mchezaji wa 12 Watakuwa na advantage kubwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Tukiangalia kama wenzetu Arabu El Merreikh, wenzetu pia hata mchezo labda ungeandikwa uchezwe kwao, bado pia wangekosa advantage ya washabiki, wasingeruhusiwa kuingiza washabiki hata mmoja katika mchezo. Tuliangalia mchezo wa Simba dhidi ya El Merreikh misimu miwili iliyopita, hakuwepo shabiki hata mmoja uwanjani, na hivyo basi ikawapa advantage Simba Sports, wakaperform na wakapata matokeo. Kwa hivyo hata mchezo unaofuata dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika sasa utakuwa na mashabiki. Umeona? Utakuwa na mashabiki wengi na wengi watakuwa ni wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hivyo Yanga watanufaika kwa hilo, lakini El Merreikh watanufaika labda kwa sababu ni uwanja ambao tayari walishautumia katika mchezo wa awali. Sasa hapo huyu atanufaika kwa washabiki na huyu atanufaika kwa ajili ya uwanja.
Okay, Al Merrikh takwimu zinaonekana zikiwa mbovu kwelikweli. Wamecheza mchezo wa kirafiki pale Rwanda na matokeo kuwa mabovu. Inaonekana timu ina struggle. Ukiangalia karata zao ndani ya michezo sita, wameshinda michezo miwili, lakini michezo mingine wamedraw na mingine wakiwa wamefungwa. Namna gani unaiona timu hii sasa hivi? Mtazamo wako kwa Yanga African ambapo gari limeshawaka moto na tayari tunaambiwa kuna baadhi ya mashabiki, nimemwona kama Akili 500, shabiki maarufu kwelikweli wa Yanga African akiwa yupo katika jiji la Rwanda na akiwa yupo uwanjani akituonyesha mazingira husika ya uwanja huo. Faida kwa Yanga African ikiwa Al Merrikh sasa hivi bado ina struggle, haiko vizuri. Mtazamo wako?
Mtazamo wangu kwamba Yanga lazima anufaike na mchezo wa kesho ni yani Jumamosi. Yani ni lazima anufaike kutokana na maandalizi ambayo Dar es Salaam Yanga Afrika amejiandaa, na kwa ukubwa wa Yanga sasa hivi uliokuwepo lazima anufaike kwa design moja ama nyingine. Issue iko vipi sasa? El Merreikh ni timu kubwa barani Afrika. Ukizungumzia timu kubwa, El Merreikh pia ni timu kubwa. Washachukuaga kikombe cha washindi. Mwaka kidogo umenitoka, lakini walishachukuaga kikombe hiko. Kwa hivyo wanaheshima kama timu kubwa barani Afrika. Kwa hivyo Dar es Salaam Yanga Afrika wataenda kunufaika na mchezo huo, lakini pia wasisahau kwamba hii ni timu kubwa. Kwa hivyo hivyo vyote vile lazima waandae akili zao, wanaenda kukutana na opponent wa aina gani. Hivyo yote kwa yote mpaka mwisho wa mchezo basi kila kitu ndo kitafahamika, lakini Yanga anaenda sio underdog. El Merreikh anakuja na yeye mwenyewe anakuja kama sio underdog. Kwa hivyo wote wanataka waonyeshe mchezo uliokuwa bora. Umeona? Sitaki kuaminisha saa moja kwa moja washabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba mchezo huo utakuwa na matokeo kwa upande wa Yanga. Hapana. Mchezo huo utakuwa ni yani utakuwa asilimia 50 kwa 50 kwangu mimi binafsi, kutokana miaka michache kabisa ambao tuliona El Merreikh dhidi ya Simba Sports wakiperform, tuliona wapo katika ubora fulani, japokuwa kule kulikuwa na vita, lakini kulikuwa na ubora fulani. Japo tukiangalia katika michezo yao iliyopita hapa, michezo yao sita iliyopita hawakuwa na kiwango kizuri. Haijalishi sasa mchezo unaokuja kukutana nao huu, maana ni mpira. Umeona? Huu ni mpira na sio ngumi wala sio draft. Kwa hivyo muda wowote ule kuna mabadiliko yanatokea. Tukiangalia kuna mechi nilifuatilia juzi, Gambia na Congo, Congo Brazzaville. First half inaisha, Congo anaongoza 2-0. Umeona? Kipindi cha pili timu zinaingia uwanjani, Gambia mpaka dakika 73 Gambia anarudisha goli la kwanza. Mpaka dakika 6 za nyongeza, imebakia dakika 1 mchezo kumalizika, Gambia wana score, wana level scoreboard. Kwa hivyo ni michezo ambayo yani inakuwa ngumu kidogo kutabiri kwa sababu labda kuna kuwa na uwezo binafsi pia wachezaji mmoja mmoja. Umeona? Kwa hivyo mimi niwatahadharishe tu washabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kwanza wajiamini wanaenda, lakini wasijiamini moja kwa moja kwenye ushindi. Waamini kwamba wanaenda kufanya mchezo, wanatakiwa waonyeshe mchezo mzuri na wenyewe wasupport timu yao, kwa sababu nje ya wachezaji 11 basi 12 ni mshabiki mwenyewe, na yeye ndo anaweza akaisaidia timu pia kufanyaje kupata ushindi. Hivyo
Namna ambavyo mwalimu Gamondi anaiongoza Yanga African ikiwa inaonekana ni timu yenye ushindani wa hali ya juu, lakini Yanga African haikupata Timu sahihi ya kuonyesha ushindani. Ilicheza na Simba Sports Club na tuliona matokeo. So hiki ni kipimo cha Yanga African kwa mwalimu Gamondi dhidi ya Al Merrikh. Mtazamo wako ama tahadhari yako, japokuwa wanakwenda na mabasi zaidi ya 40 ambapo mashabiki tayari wameshajaa, kwa maana kwamba huwa timu zetu nyingi zikisafiri zinakosa ile sapota ya mashabiki, lakini mechi hii tayari mashabiki wameshakuwa kifua mbele. Mtazamo wako kwa mwalimu Gamondi, hiki ni kipimo sahihi zile Al Merrikh? Amecheza michezo mingi, amecheza na KMC, CJKT, lakini tumeona wakishinda magoli mengi. Wanakwenda kucheza na timu kutoka nchi za Kiarabu, huwa hata zikiwa zina ubovu kiasi gani, lakini bado zinakuwa na performance kubwa. Hija Salum mchambuzi, tuwaambie sasa Watanzania.
Kama nilivyokuambia kwamba Gamondi bado pia hatakiwi kwenda moja kwa moja kujiamini kutokana na mchezo ambao tumecheza wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Amecheza na KMC, amecheza na Simba, amecheza na timu iliyocheza mchezo wa mwisho hapa.
JKT.
No, sio JKT, hii timu ambayo ilicheza na Yanga kimataifa, mchezo wa kimataifa waliocheza hii ya Djibouti ya okay.
Okay, AS Djibouti.
Ni mchezo ambao si yote mimi sijaona kwa Yanga amejitahidi kuonyesha kiwango kikubwa zaidi kwamba wanao uwezo wa kucheza mpira na wana uwezo wa kuscore vile vile, lakini vile vyote, yani zile mechi zote zilizopita sio kipimo tosha kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Tumeona mchezo dhidi ya Simba Sports, mchezo ambako unamalizika hakuna goli. Umeona? Japo kulikuwa na magoli mengi huku, sijui ameshinda 5 Yanga ameshinda mangapi, lakini mchezo dhidi ya Simba Sports unamalizika bila goli. Tayari kuna kitu kimeonekana. Tunaenda kukutana na timu ya Waarabu. Waarabu tunajua Waarabu wenyewe wa Sudani ni wabishi sana katika swala zima la kisoka, yani ni wabishi. Kwa hivyo moja kwa moja Gamondi ni mshauri kitu kimoja kwamba anaenda kukutana na opponent mzuri. Al Merrikh ni timu nzuri. Kuna changamoto kidogo zinawakuta katika nchi yao. Sisi tunaenda pale Rwanda, tupo nyumbani. Kwa hivyo hata washabiki walioenda kule moja kwa moja wanaamini na uwezo ulioonyeshwa na kikosi cha Yanga ni tishio, kimeonyesha uwezo mkubwa zaidi katika michezo michache iliyopita. Kwa hiyo kikosi cha Yanga ni tishio. Kwa hiyo hata wao wenyewe kule wao wenyewe tayari wanatahadhari Al Merrikh. Kwa hivyo mtu yeyote unaenda naye, yani adui yoyote unaenda kupambana naye, akishakuwa na tahadhari na wewe, basi na wewe mwenyewe unatakiwa uwe na tahadhari naye, kwa sababu kashajua ni hata wewe mwenyewe leo hii mtu anakuja anatangaza vita na wewe, lazima hata wewe hata uenda dogi kiasi gani lazima ujiandae kwamba kuna mtu anakuja kupambana na mimi, kwa hivyo lazima na mimi nijiandae. Kwa hiyo El Merrikh wamejiandaa, Dar es Salaam Yanga Afrika wamejiandaa. Mwisho wa siku mchezo ndo utakayeamua nani aende na nani arudi. Ni mchezo wa kwanza unaenda kuchezeka Rwanda, mchezo wa pili utakuja kufanyika hapa kwetu Tanzania. Kwa hivyo yote kwa yote, Gamondi akiandae kikosi chake kiakili na kimchezo zaidi, wajue wanaenda kufanya nini nchini Rwanda.
Yanga African wakiwa na misimu mibaya kweli kweli katika kombe kubwa klabu bingwa barani Afrika. Tumeona mara nyingi, mara kadhaa huwa wanatolewa kipindi cha mwanzoni kabisa. Kitaalam, nini ushauri wako wa kumwambia mwalimu safari hii maboresho makubwa ama nini cha kuzingatia ili yasitokee kama hayo yaliyotokea hapo nyuma, ukizingatia watu wametoa pesa yao kwenda Rwanda, wanaenda kuangalia burudani, sitegemei watu kurudi na huzuni. Ukiwa sasa umepewa nafasi ya kumshauri mwalimu ama benchi la ufundi, nini kikubwa wazingatie kuelekea kwenye mchezo huu?
Leo hii mimi nakutana na Gamondi, ni kikubwa kwanza lazima atambue kwamba tumechoka kujifunza. Tumeshajifunza kwa miaka mingi sana na sasa hivi tunataka kutenda. Tunatenda vipi? Yeye ndo atakayetuongoza sisi kwenye kutenda. Tushachoka kujifunza, tumejifunza sana, tumejifunza na walimu wengi, lakini hatukufikia malengo ambayo tumeyafanyaje, tumeyataka. Dar es Salaam Yanga Afrika msimu wa jana uliopita Walifika katika hatua ya nini, wameanza katika mchezo ya CAF Champions League ambayo wapo sasa hivi, lakini walishindwa kufuzu hatua ya makundi, wakatoka wakaja kwa nini CAF Federation. Umeona, wakaja wakaonyesha uwezo mkubwa, yani walikuwa wanatoka mara kadhaa kule, wakirudi huku nako wanafanya vizuri kidogo, lakini wanafanyaje? Wanatoka. Lakini wakaja kutuonyesha kwamba tulijifunza huku, tumeendelea kujifunza huku CAF Champions League, lakini huku tumepamudu. Umeona, wakatuonyesha wakafika mpaka fainali. Sasa sisi tushachoka kujifunza. Na hili nazungumzia sio kwa Yanga tu, nazungumzia hata kwa Simba. Tushachoka kujifunza. Sasa tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutenda. Nani atatusaidia sisi kutenda? Gamondi atatusaidia sisi kutenda, Robertinho atatusaidia sisi kutenda.
Yes, huyo ni Hija Salomo, mchambuzi wa soka akiunguruma kutoka katika studio zetu jijini Dar es Salaam Kigamboni, studio mahiri kwelikweli zenye ubora wa kisasa. Anapatikana Instagram, unaweza kwenda ukamfollow Hija Salum, utakutana na uchambuzi wake yakinifu kabisa, amesha kuwekea tayari. Pia hii video utakwenda kuikuta kule. Nikwambie tu kimsingi, dondosha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea kutoka katika studio zetu. Mimi sina la ziada, muda mwingine niseme asante na.